Ndugu zangu, kuna taarifa iko viral vyombo vyote vikubwa vya dunia. Nikisema vyombo vyote vikubwa ni vile ambavyo vimeaminika katika dunia yetu, vikisema lazima tuviamini. Vya Uingereza, yani vyote vinavyoongea Kiingereza, BBC, CNN, France 24. Unajua kuna vyombo vya habari vikiongea kitu kwa pamoja, kuna ujumbe unatumwa. Ni hili tukio la wahamiaji zaidi ya 49,000 kwa siku moja kuvuka kutoka Morocco kuingia Hispania. Sasa kama wewe unashangaa hii taarifa au unashangaa hili tukio, basi ujue ukweli. Ndugu zangu, wazungu ni wanafiki. Ni wanafiki kweli kweli, lakini katika dunia yetu ya leo kama bado utatekwa na unafiki wa wazungu, basi sijui nisemeje. Hiko hivi, ukweli ni upi? Watu wanataka kujua. Ulaya yote, wala sio Hispania tu, Ulaya yote ina shida ya watu. Tuanzie hapo kwanza. Sasa Hispania walikuwa wametangaza wazi kabisa walikuwa na shida ya watu. Yaani taifa la Hispania kama Hispania walikuwa wametangaza wazi wana shida ya watu. Hili tangazo kwa mara ya kwanza kabisa nililipata kutoka kwa Mswahili wetu anaishi Hispania. Huyu jamaa anajiita Jack 18, comedian. Jack 18 alitangaza hivi: njooni Hispania, serikali inatafuta watu wa kuishi vijijini, mtalipwa fedha. Nilipopata lile tangazo la huyu jamaa nikaona kama vile anatania. Ikabidi niingie mtandaoni niutafute ukweli. Ni kweli kabisa, Hispania ilikuwa inatafuta watu wa kwenda kuishi maeneo ya vijijini na kuwalipa. Yaani kuna marupurupu mnakuwa mnayapata. The greatest opportunity for rural areas. Spain hopes its migrants can revitalize isolated villages. A growing number of immigrant workers has helped turn Spain into the world's fastest growing advanced economy over the past 2 years. Now the government is betting on its immigrant population to revitalize its rural areas. Kwa hiyo ni mpango mkakati wa serikali kutafuta wahamiaji kwa sababu kwao hakuna watu na kuallocate vijijini kufufua uchumi. Sasa mchezo unaochezeka ni huu. Serikali za kidemokrasia zote, niweke wazi, nisije nikataja zile nchi zangu ambazo najua kuna watu wanafanya wewe kila siku kusifia China na Urusi na Iran. Lazima nisifie kwa mifumo yao mizuri ya kusaidia raia wao. China ndio nchi yenye viwanda kuliko nchi yoyote duniani. Umeona wana matatizo ya uhamiaji, wakwenda kutafuta kazi. Sasa serikali zote za kidemokrasia ni za kinafiki. Wanachoongea wanasiasa sicho wanachokitekeleza. Tuelewane hapo kwanza. Sasa watu wakisha, kwa hiyo serikali ina organize, au niseme wenye nchi, kwa sababu serikali na wenye nchi ni tofauti. Kwa nchi za kidemokrasia wenye nchi ni mabepari. Serikali ni muongeaji tu au ni mtekelezaji cha mabepari. Mabepari wameshaelewana, tunahitaji watu. Kwa hiyo watu wanatafutwa kwa staili mbalimbali, kama yule Jackie alivyotangazia. Jackie alijuaje? Maybe labda Jackie alipewa kutangaza, kwa sababu kuna mzungu mmoja aliniambia kitu kimoja na mimi nakifanyia kazi na naona ni ukweli. Aliniambia asilimia kubwa ya diaspora wetu wanalipwa kutangaza uzuri wa huko waliko, especially nchi za Ulaya, ili kutushawishi sisi tulio huku akili zetu zisifocus na nyumbani, tuwe tunawaza Ulaya, Marekani. Hii kazi alinipa mzungu nifanye research, nifanye utafiti, na kweli na huo utafiti naufanya na ni kweli. Siku zote diaspora wanatuhubiria Ulaya ni kuzuri kuliko nyumbani. Siku zote ni diaspora wachache sana wanatuambia huku ni kubaya, lakini walio wengi ni kutu brainwash Ulaya, Marekani ni kuzuri. Sasa kumbuka hichi ninachokuambia ni mzungu ameniambia nifanye hii research. Sasa baada ya Jackie kutoa hii taarifa na nikafuatilia nikakuta ndio hivyo. Kwa hiyo serikali ikishasaidia watu kuingia ndani au mabepari wakishasaidia watu kuingia ndani ya nchi ya Spain, kazi ya serikali ni kuongea kama vile iko upande wa kuzuia. Yaani kazi ya serikali ni kujifanya haijui kinachoendelea. Sijui inaeleweka. Niongee kwa mfano wa nyumbani nini? Kwa mfano umaskini unaotafuna wa Tanzania. Ni kama yani serikali yetu inajifanyaga haijui kwamba mfumo wetu wa kiuendeshaji wa hii nchi, nchi sio wananchi. Yaani kazi ya serikali ni kujifanya haijui Kumbe inajua kwamba mifumo wanayoisimamia nchi sio ya Watanzania. Nimetoa mfano hai. Kwa hiyo ndani ya nchi ya Spain kinachoendelea nini? Maanake uingiaji wa watu serikali inajua kwa sababu wameshaelewana na wale mabepari. Ndiyo maana ukishaingia zile vurugu za kukurudisha, mahakama inakutetea. Sijui nimeeleweka Mtanzania? Mhamiaji ameingia Tanzania, labda ameshtakiwa na serikali. Serikali inajifanya sasa inawashtaki, mmeingiaje nchini kwetu kinyume cha sheria. Mahakama iko upande wa wahamiaji. Sijui umenielewa? Mahakama inakulinda wewe, yani inakutetea wakati serikali ndio imekushtaki. Sasa mahakama ni nani? Serikali ni nani? Mahakama ni wamiliki wa nchi, mabepari. Mabepari wako upande wako. Serikali ni mnafiki anayemtetea raia wa Spain kwamba hawa wageni wanakuja kuchukua kazi zenu, hawa wageni wanaongezeka tu, hawa wageni. Nadhani unanielewa. Kwa hiyo kunakuwa na maigizo nyuma ya pazia, wameshaelewana, tunahitaji watu. Wakija huku wanawadanganya raia wao kwamba tuko upande wenu, hatuhitaji wahamiaji haramu. Kumbe mabepari wanahitaji watu na kufundisha unafiki wa wazungu. Sasa madhara ya hii kitu ni nini? Kwa sababu ndani ya masaa 24 wameingia watu 49,000 na sehemu iliyoingilia, yani hicho kisehemu, hiyo area, huo mkoa au wilaya sijui au jimbo, wanajua majina yao, una wakazi 83,000. Alafu ndani ya masaa 24 wanaingia watu 49,000. Hiyo sehemu inakuwaje? Inakuwa overpopulated, yani lazima utahisi tumeingiliwa. Nadhani unanielewa. Dar es Salaam ina watu milioni 9, wakija tena kama milioni kadhaa. Nataka nikupe picha kinachoendelea Spain, ndio maana dunia imecharuka. Sasa kilichofanya hii story kaenda viral sana kwenye vyombo vya habari vikubwa vya Ulaya au vile vikubwa vilivyo tutawala sisi na kutuaminisha wanachokisema ni ukweli, ni kwamba Spain ameshafungulia lango watu waingie kwa sera yake ya kimya kimya. Yes, ana shida na watu. Spain ni mwanachama wa kitu kinaitwa Schengen Agreement. Sijui nimetaja vizuri. Makubaliano ya Schengen ni nchi za Ulaya ziko nyingi sana za kufuta, wanasema border restriction, hivi vizuizi vya mipaka yao kwa raia wao wanavyotaka kusafiri. Maanake ukiingia Hispania kwenda Ubelgiji, kwenda Italia, kwenda Ujerumani, kwenda Finland, yani karibia zaidi ya nchi 10 na za Ulaya unazitembelea bila kizuizi chochote cha mpakani. Wanaita Schengen Agreement. Ilitengenezwa mwaka 1985. Kwa hiyo wewe umeingia Spain, maisha ya Spain huyaelewi, unaingia zako Italia, Italia upaelewi, unaingia zako Belgium, Ubelgiji upaelewi, yani unaivuruga Ulaya almost yote. Sio wote, nimesema almost yote. Nchi nyingi sana. Kwa hiyo wale wanachama wa Schengen ndo wanamtisha Spain, unachokifanya sio kitu kizuri. Wa kwanza kuja wazi kabisa atajitoa Schengen ni Muitaliano. Kwa sababu Muitaliano anajua mtu akikosa ugali Hispania atakuja Italia. Lakini narudia tena, lakini sio kwamba Waspanyola, sio kwamba Wataliano hawana shida ya watu. Siku zote serikali ni mnafiki. Nyuma ya serikali wenye nchi zao sasa wanahitaji watu. Nchi zote za kidemokrasia, nchi sio za wananchi, nchi za mabepari. Kelele za uhamiaji ni nchi zote za kidemokrasia, manake nchi sio za wananchi. Marekani kero ya uhamiaji, Ulaya yote mada kubwa uhamiaji. Manake mabepari wanahitaji wafanyakazi wa bei rahisi. Hata JD Vance na Joe Rogan walidiscuss hichi kitu. Kwa nini China tusikii masuala ya uhamiaji? Na ndio nchi yenye viwanda vingi. Manake serikali ya China, kwanza China unaenda kutafuta kazi gani? Wakati nchi imejaa mainjinia tupu. Mshona malapa ni injinia wa kushona malapa kabisa. Yaani China haina wajinga. Sasa unaenda kule yani nchi kwa kifupi, nchi ambayo nchi ni ya wananchi, wananchi wameandaliwa kwa ajili ya kujenga taifa lao. Nchi ambazo nchi sio za wananchi, wananchi wamepumbazwa ili waibiwe haki yao. Does it make sense? Umeona tofauti eh? China nchi ni ya wananchi, kwa hiyo wananchi wameandaliwa kulijenga taifa lao. Marekani, Ulaya, nchi sio za wananchi, kwa hiyo inabidi wananchi wapumbazwe ili waibiwe haki yao. Tuue mjadala hivyo, msituletee unafiki. Spain haina watu. Mmetengeneza sera za watu kuto kuongezeka. Sehemu yote watu waongezeki, chunguza sera ya pale ikoje.
Wazungu ni wanafiki na unafiki unawatafuna sana. Kesho na kesho kutwa unasikia Islamic phobia, xenophobia, chuki kwa Waislamu, chuki kwa wahamiaji. Mimi nilishawaambia wenyeji kama hawaongezeki natural kwa kuzaana, watahamia na watabadilisha mila zao. Unaona kinachowatafuna wa Marekani? Wako bize kuukemea Uislamu kwa sababu Waislamu wanaongezeka na wanataka kulazimisha kutengeneza sera za kuua zile sera zao mbovu za unyonyaji. Hiyo ndio tishio kubwa ndani ya Marekani pia na Ulaya. Kwa hiyo hizi kelele za Hispania na Morocco kuruhusu wahamiaji zaidi ya 49,000 sio from nowhere. Hili ni tukio lililopikwa muda mrefu sana na Waspanyola wenyewe. Waspanyola wana shida ya watu, hawazaani, sera za ubepari, kunyonyana, vijana wao hawazaani, shida tupu. Kwa hiyo asikuchote mtu akili, hawa watu wameenda from nowhere. Hawa watu walikuwa na taarifa vizuri, kama mimi nilivyopata ile taarifa ya Jack 8 kwamba bana njoo huku, watu wanahitajika kama unapenda kuja kuishi Hispania maeneo ya shamba shamba, we njoo. Mimi niliona kama masiara, nikaingia mtandaoni nikakuta ni kweli. Nini cha kujifunza hapa? Wazungu ni wanafiki. Nchi zote za kidemokrasia serikali ni wanafiki, kwa sababu serikali huwa inasimamia sera za kuumiza raia wao. Unakamatwa Hispania, mhamiaji haramu, unapelekwa mahakamani, mahakama inakutetea. Hii mahakama ndo nani sasa? Na serikali ni nani? Si kama maigizo. Mahakama ni bepari, bepari hataki urudi. Nimeona ni clarify hii story kwa sababu nilikuwa naijua tangia zamani kwamba Hispania ina shida ya watu. Kwa hiyo usichote akili kwamba hawa watu wameingia ni mandon, yani hawaijui, yani from nowhere tu watu wameivamia Hispania tu. Yani sijui nisemeje yani, kwa sababu hata watengeneza story hao kina BBC kina France 24, yani wanachukulia kama vile hawa watu kutoka Morocco kama mazombi. Naona Elon Musk ametengeneza kibwagizo cha mazombi wanaopigwa risasi na yani Elon Musk atengeneza movie ya kizombi akaweka kwenye mtandao wake wa kijamii kwenye ukurasa wake pale, akifananisha huu uhamiaji kutoka Morocco kwenda Spain kama mazombi. Unaona eh? Lakini sasa kihali halisi, je, hawa watu ni mazombi? Hawakupewa taarifa kwamba huku Spain kuna maisha mazuri? Ndugu zangu, sehemu yoyote binadamu anapokwenda, binadamu ni kiumbe ana akili kuliko viumbe vyote Mwenyezi Mungu kuwahi kuviumba. Ana taarifa za kutosha. Narudi pale pale. Kwa hiyo sisi tumejazana kwenye kimkoa kinachoitwa Dar es Salaam, sisi ni wajinga. Alafu mabepari wanapambana kutengeneza miundombinu ya kutu accommodate. Hawaji na sera kwamba tutawanyike tukalime huko mashambani chakula yaani wanatengeneza mazingira tujazane hapa hapa, tuumizane hapa hapa, kwa sababu penye wengi kuna opportunity, kwa sababu matatizo yanatengenezeka. Wale wenye akili kubwa, penye wengi kuna mengi na mengi ndio fursa. Haya maisha kwamba matatizo ya mwenzako ndio kufaidika. Eh? Kama unafaidika kulingana na matatizo ya ndugu zako na unafurahia, you must be heartless. Umefungua pharmacy unafurahia watu kuumwa. Yes. Watu wasipoumwa unauza nini sasa? Imagine mwisho wa mwaka unatoka mbele ya kanisa, wale wa kanisani. Namshukuru Mungu mwaka huu nimetengeneza faida kubwa. Kazi yako nini pharmacy? Unasherehekea sisi kuumwa. Ai, ndugu zangu, ijue dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, Spain yale ni maigizo ya serikali na mabepari kutudanganya kwamba wale wahamiaji wameingia kama mazombi, kama Elon Musk alivyotengenezea hiyo movie yake, akifananisha uhamiaji wa kutoka Morocco kuingia Spain kama mazombi. Binadamu sio zombi, binadamu anajitambua. Binadamu anavyotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ameifuata riziki. Ulaya wanatafunwa na laana baada ya kupora sehemu zote hizo za dunia. Kumbuka Spain alikuwa superpower zamani hizo. Simba mzee huyu sasa hivi. Tanzania tupambane kujua ukweli kwenye hii dunia ya kinafiki. Ukweli ndio utatusaidia kwenye kubadilisha sera mbovu ambazo mkoloni alizitengeneza kuendelea kuimiliki Tanzania. Tuelimike, sio wasomi.